Na hata kanisa likapitia katika kipindi ambacho kiliitwa kipindi cha zama za giza, maana adui wa ukweli alikusudia kufuta kabisa nuru ya neno la Mungu. Lakini habari ni njema ni hii, Mungu kwa kudra zake aliendelea kuinua nyota za matengenezo waliosimama kurejesha tena miale ya matumaini ya neno la Mungu. Sema amina. Na baada ya kipindi hicho kupita, basi kukaja kipindi kingine cha wanaharakati wana marejeo. Na hawa baada ya kuwa marejeo hayo waliotegemea ya mwaka 1844 mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 hayakufikia wakati wake wa kutokea kama ilivyokusudia. Wengi wakakata tamaa, wakavunjika mioyo, wachache wakarudi kulitafuta neno kama hazina, kama dhahabu, wakikesha na kuomba na kuchunguza neno. Na ndipo Mungu alianza kuwafunulia ujumbe mmoja baada ya mwingine, na Mungu akawaeleza ya kwamba jumbe hizi anazowafunulia, moja, zitawatofautisha na watu wengine wote watakaojiita wanaharakati, wana marejeo wa Adventista, watatofautishwa na makundi yote wa Adventista kwa namna ambavyo wataendelea kutembea katika mafundisho yale makuu Mungu aliyowapatia. Na jana tukaona Mungu aliwapatia mafundisho makuu saba ambayo mafundisho hayo yanaitwa ni nguzo za imani. Na mafundisho hayo Mungu akaonya akisema ya kwamba adui ataweka juhudi zake kuhakikisha ya kwamba atawahamisha. Nahitaji nukuu hiyo tuisome, ambayo inatoka kwenye gombo la pili la jumbe zilizochaguliwa Selected Message, ukurasa wa 50 aya ile ya 3, 388 aya ya 3. Mungu akaonya na kuelekeza namna ambavyo watu wake walipasa kuwa makini kwamba adui amekusudia kuwaondoa katika nguzo za imani au mafundisho makuu yatakayowaongoza hadi kuwafikisha mjini. Msomaji karibu.
Katika kitabu kile cha Jumbe Zilizochaguliwa gombo la pili, katika ukurasa wake wa 388 aya 3 uliobeba kichwa kinachosema kushambuliwa kwa hali ya kujiamini, anasema adui ataweka kila kitu katika utendaji ili kung'oa imani ya waumini katika nguzo za imani yetu.
Ndiyo, ndiyo. Hili ndilo Bwana anamfunulia mjumbe wake, na kisha mjumbe wake analipeleka kwa ndugu wa Adventista waasisi wa kwanza, ya kwamba Bwana amenionyesha adui ataweka nguvu zake, atapangilia mipango yake kuhakikisha ya kwamba anawang'oa watu wa Mungu katika nguzo za imani. Ndiyo.
Katika jumbe za wakati uliopita
Hizo nguzo za imani ni jumbe za wakati ambao umepita, jumbe ambazo zimetusimamisha kutufikisha mahali hapo tulipofika. Nabii anaonyeshwa ili awaambie ndugu zake waasisi. Ndiyo,
ambazo zimetuweka juu ya jukwaa lililo juu la ukweli wa milele, na ambazo zimeanzisha na kuipa sifa
ndiyo, ehe, ndiyo,
kazi hiyo. Bwana Mungu wa Israeli amewaongoza watu wake akiwafunulia ukweli wa asili ya mbinguni.
ehe, ndiyo, ndiyo,
Sauti yake imesikika na bado inasikika ikisema, songa mbele kutoka nguvu hata nguvu, kutoka neema hata neema, kutoka utukufu hata utukufu.
ndiyo, ndiyo.
Kazi inaimarika na kupanuka, kwa maana Bwana Mungu wa Israeli ndiye ulinzi wa watu wake.
Bwana asifiwe.
Amina,
Ndivyo nabii wa Mungu alivyoonyeshwa na Mwenyezi Mungu juu ya harakati na mipango ya shetani kuhakikisha ya kwamba ameshambulia waaminio hawa wanaosafiri wanaomngojea Yesu wa Adventista ili kuwatoa katika nguzo za imani. Lakini nabii anasema sauti ya Mungu ilisikika na bado inaendelea kusikika ikisema, songeni mbele. Bwana asifiwe sana.
amina.
Hii ni habari ambayo Mungu bado anatamani kutuelekeza ya kwamba tusonge mbele katika mafundisho makuu ya imani, na kila fundisho la imani linapaswa Liimarishwe. 390 aya ya kwanza, Selected Message gombo la pili.
390 ukurasa 390 aya ya kwanza.
Ndiyo.
Nabii wa Mungu anasema,
Ehe.
Bwana ametangaza kwamba historia ya wakati uliopita
Ndiyo. Nabii anatujulisha namna ambavyo Bwana alifunua kwake na akasema awatangazie, na akawa mwaminifu akasema Bwana ametangaza kwamba historia ya wakati uliopita
itarudiwa tunapoingia kwenye kazi ya mwisho.
itarudiwa wakati wa Adventista wanapokuwa katika kazi ya mwisho.
Kila ukweli ambao ametoa kwa siku hizi za mwisho
Bwana akasema kila ukweli ambao Bwana ameutoa kwa watu wake kwa siku hizi za mwisho
unapaswa kutangazwa kwa ulimwengu.
unapaswa utangazwe kwa ulimwengu,
Kila nguzo aliyoisimamisha
na kila nguzo aliyoisimamisha
inahitajika kuimarishwa.
inahitajika kuimarishwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kila nguzo aliyoisimamisha inahitajika kuimarishwa. Hivi unazifahamu nguzo? Jana tulitaja nguzo ya kwanza ni ipi? Ujumbe wa malaika wa kwanza. Nguzo ya pili ni ipi? Ujumbe wa malaika wa pili. Natamani ushirikiano wako ili unatishe na uelewe hizo nguzo. Nguzo ya kwanza nasemaje? Ujumbe wa malaika wa kwanza.
Ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu.
Nguzo ya pili nasemaje? Ujumbe wa malaika wa pili. Nguzo ya tatu nasemaje? Na nguzo ya nne inasemaje? Amri za Mungu na imani ya Yesu.
Amri za Mungu na imani ya Yesu
Hiyo ni nguzo ya nne. Nguzo ya tano inasema patakatifu pa mbinguni, yaani hekalu la Mungu lililoko wapi?
mbinguni,
Mbinguni. Hiyo ni nguzo ya tano. Nguzo ya sita inasema sabato ya amri ya nne.
sabato ya amri ya nne.
Bwana asifiwe. Na nguzo ya saba na ya mwisho inasemaje?
Amina.
Kutoishi milele kwa waovu.
Kutoishi milele kwa waovu.
Na Mungu anasema kila nguzo aliyoisimamisha kwa hao waasisi ni ya kuimarishwa. Utaimarishaje wakati hujaifahamu? Niliposoma nguzo hizi jana, niliwaambia nilistuka kwanza, alafu nikahisi hivi ninachokutana nacho ndicho chenyewe, kwa kuwa nilikuwa nimeshafundishwa nguzo zingine sita badala ya saba, tena ni tofauti na hizi. Nguzo ya kwanza kule nilikokuwa nimejifunza, niliambiwa kwamba inasema ni Mungu. Ya pili ni asili ya mwanadamu. Umeona? Pambano, kanisa, matukio ya siku za mwisho ndizo ambazo nilikuwa nimefundishwa na nikawa mwaminifu nikidhani ndizo nguzo walizokabidhiwa watakatifu waasisi wa Waadventista. Niliposoma kitabu Roho ya Unabii, Biblia, mjenzi wa kanisa Yesu Kristo anasema, mimi hekima nimeijenga nyumba yangu, nimeweka nguzo saba, na nyumba ni kanisa la Mungu. Na nabii anaambiwa kila nguzo, kila huo ujumbe uimarishwe. Nilisuka. Bila shaka na wewe unaweza ukasuka, ndiyo, lazima ushangae kidogo. Na kwa sababu hiyo tuna kazi ya kuimarisha na kusimamisha kila nguzo. Bwana asifiwe.
Amina.
Kila fundisho ambalo waasisi waliliamini tunapasa tulisimamie na kulirudisha mahali pake. Tulisoma kitabu cha Pambano Kuu. Kitabu cha Pambano Kuu tukaambiwa chanzo kimojawapo cha hayo yote kuingia ilikuwa shida ni nini? Msomaji karibu.
Pambano Kuu nasoma katika sura yake 27, nayo inasema uamsho wa kisasa.
Sura ya 27 ya Pambano Kuu, uamsho wa kisasa.
Kusomea ukurasa Kiswahili 384 aya yake ile ya pili
Ndiyo vile vitabu vidogo 383 aya ya pili na ya tatu, ndiyo twende.
inasema
Aha.
chanzo kimoja cha hatari
Chanzo kimoja cha hatari,
ni uzembe wa mimbari katika kusimamia utekelezaji wa sheria ya Mungu.
komea hapo. Nabii anasema chanzo kimojawapo kitakachompa mwanya adui awaondoe watu kwenye mafundisho ambayo waasisi wetu walipewa ni uzembe wa mimbari. Aliona mapema mimbari zitaacha kutekeleza wajibu ambao Mungu ameukabidhi kwa waasisi wake wa kwanza, mimbari zitatumika kwa mambo mengine, zitatumika kwa mambo mengine. Hebu ngoja nikuonyeshe namna ambavyo nabii pia alieleza jambo hili kwamba chanzo kimojawapo ni matumizi ya mimbari, kwamba mimbari zitatumika kwa ajili ya mambo ambayo yalikuwa hayakukusudiwa, na kwa sababu hiyo zitafungua mlango kwa ajili ya kuingiza shida ya kuasi na kuwatelezesha watu katika mafundisho makuu ya imani. Nabii alilieleza pia kwenye kitabu cha Matukio pale, wale wenye kitabu cha Matukio kuna kitu fulani nahitaji niwaonyeshe ambacho nabii alionyesha kwamba tayari mimba itakapozembea katika ile sura Matukio ya siku za mwisho, kama unacho sura ya 12 inayosema kupepetwa, nahitaji uangalie kipengele kimoja katika ule ukurasa wa 151 ambapo anasema, kichwa kidogo kinasema wachungaji wasiotakaswa wataondolewa. Kuna kipengele ameeleza namna ambavyo uzembe wa mimbari utafungua njia ya kuharibu mpango wa utaratibu wa Mungu. Twende msomaji.
Nabii wa Mungu anasema wengi watasimama katika mimbari zetu
Ndiyo. Wengi, nabii anasema wengi watasimama katika mimbari zetu wa Adventista wa Sabato.
wakiwa na tochi ya unabii wa uongo mikononi mwao.
Mimbari zitatumika kuwaduaza watu wakiwa na unabii unaofananishwa na tochi mikononi mwao, wakati neno la unabii linatuambia neno la unabii ni taa, sio tochi. Maana kuna tofauti ya tochi na taa. Taa inamulika ya nyuma ili tuone wenzetu walitembeaje, waasisi wetu, inatumulikia tulipo, inatumulikia tunakokwenda. Lakini kwa sababu ya mimbari watashika tochi. Tochi inamulika mbele, huwezi ukaona nyuma, huwezi ukaona, inakuongozea mbele. Na ndiyo maana waliamua kuacha nyuma kwa waasisi, walikabidhiwa nini? Wakaingiza mafundisho makuu 6 ambayo ni mapya, chanzo ni mimbari, na wakasimama viongozi wakamulika tochi ya unabii wa uongo kwamba hivi ndivyo wanavyoamini Waadventista tangu waasisi, na ndivyo wengi wanavyofundisha na kuaminishwa kwamba waasisi wetu waliamini mafundisho haya, wanawaambia yako 6, kwamba kuna kanuni za msingi, wao wanasema kuna imani za msingi 28, lakini sivyo. Hiyo tochi inayomulikiwa ni ya uongo kutoka kwenye hizo mimbari.
Narudia, wengi watasimama katika mimbari zetu wakiwa na tochi ya unabii wa uongo mikononi mwao,
Ndiyo, rudia. Huyu ni nabii anasema, na anasema katika mimbari zetu za Waadventista.
iliyowashwa kutoka kwenye tochi ya shetani ya jehanamu.
Hiyo tochi itakayoonyeshwa kwenye mimbari ni tochi iliyowashwa kutoka kwenye tochi ya nani? Ya shetani, tena tochi ya jehanamu. Unaweza ukashtuka na unaweza ukatetemeka kama kweli wewe uliingia kanisa la Waadventista ili uokolewe. Unaposikia haya huwezi ukavumilia kusimama, alafu kasikia mtu anakwambia usiende kwa hao na matengenezo kusikiliza. Ukisikia neno za jumbe la namna hii, na Mungu alikuwa ameshayafunua akayaweka wazi, na ndicho kinachofanyika. Wanawashiwa tochi ya unabii wa uongo, wakitulizwa mioyo, ndivyo wanavyoamini Waadventista. Kumbe sivyo walivyoamini waasisi. Laiti wangeshika taa ingewamulikia nyuma, ikawaonyesha waasisi walikabidhiwa nguzo za imani 7. Bwana asifiwe.
Amina,
Na kanuni za msingi 28, sio hizi ambazo leo unaonyeshwa, tutawaonyesha. Usiache kuhudhuria mikutano hii. Bwana asifiwe sana.
amina.
Na Mungu hakukomea hapo. Mungu hakukomea hapo. Alionyesha kabisa kwamba ili hili litokee, litekelezeke, litaanza hivi. Kwenye kitabu cha Testimony, gombo la kwanza. Rafiki yangu, kula gombo, kula gombo ili ujue. Gombo la kwanza la shuhuda kwa kanisa, ukurasa 577, tutaenda kuliangalia wakati msomaji wangu anajiandaa ili aletewe gombo hilo ili tusikie Mungu alivyosema. Nikukumbushe, Mungu alikuwa ameshasema maneno haya Yuda 1 Yuda 1 aya ya 4.
Yuda 1 aya 4.
Ni mafundisho makuu. Ujue kanisa lako na mafundisho yake makuu. Yuda 1 aya ya 4. Na kama utakuwa na swali, tunakukaribisha uje uulize ili tuangalie magombo yanasemaje. Bwana asifiwe. Ili turudishwe kwenye mapito ya waasisi wetu. Haleluya. Yuda 1 aya ya 4, neno la Bwana linasemaje?
Yuda 1 aya 4.
Ndiyo. Yuda 1 aya ya 4. Kwa kuwa unatafuta gombo hilo, Yuda 1 aya ya 4, neno la Bwana linasemaje?
Yuda 1 aya 4 inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Ndiyo. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Umesikia maneno haya? Kuna watu shetani atakapohitaji awaondoe watu wake kwenye mafundisho na nguzo, kuna watu watajiingiza kwa siri, watu ambao watajivika mfano wa cha Mungu, lakini ni watu wameingia makafiri, wamekuja ili kubadili neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Na neno la Mungu linasema, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo, karibu. Ndiyo, ndiyo, hao walipoingia wakabadilisha mafundisho makuu, kanuni za msingi wakaondoa, wakaingiza ya ulimwengu, ya yule mtu wa kuasi. Ndiyo yale yamefika mahali yanamkana Bwana wetu Yesu Kristo, yanamkana na Mungu. Wanamkanaje? Biblia na manabii wote waliamini uwepo wa Mungu mmoja aliye Baba na uwepo wa Bwana mmoja Yesu Kristo. Wao wanasema hapana, kuna Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho. Yesu anasema hapana, pasipo mimi hakuna mwingine aliyeumba. Wanasema hapana, kulikuwa na Mungu Roho aliyekusaidia kuumba. Wanamkana Mungu na wanamkana mwana wake Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo makafiri waliojiingiza kwa siri, ambao Mungu alimuona mjumbe wake ya kwamba wataingizwa na lengo ni kuwaondoa katika mafundisho makuu. Leo badala ya 7 kuna 6. Ngoja nikwambie, nabii wakati fulani amekuwa akieleza kanisa la Mungu ni kamilifu, na wengi wametumia dondoo hizo kutetea udhaifu na uasi ulioingizwa, wakitumia shuhuda za nabii kwamba kanisa la Mungu ni kamilifu. Wakati nabii anaandika dondoo hizo, kanisa lilikuwa bado ni kamilifu, maana waasisi walikuwepo, wanaendelea kuliongoza na kupambania zile nguzo 7, na hivyo kanisa likiwa kwenye msimamo wa nguzo 7, pamoja na kwamba kutaonekana mapungufu kwa waumini mmoja mmoja, kanisa bado ni kamilifu, maana halihesabiwi kwa makosa ya mmoja mmoja. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini sikiliza, wakati kanisa lilipofikia hatua hii, mfumo ukafikia hatua hii ya kukataa nguzo mafundisho makuu na kuingiza mengine hekima ya kibinadamu, hapo kanisa lilimkataa mwasisi wake na Mungu hakuwa tayari kuendelea. Tutaona, usiondoke. Bwana anahitaji akulishe gombo katika asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ile shughuli umeshaipata? Ndiyo, gombo la kwanza 577 aya ya pili.
Katika Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wake wa 577 aya ya 2.
Mungu akamwonyesha nabii kwamba haya mambo yataingia kanisani kwa Waadventista namna hii. Sikiliza.
Nabii anasema, usiku huo niliota kwamba nilikuwa huko Battle Creek nikitazama kutoka kwenye kioo cha pembeni mlangoni na kuona kundi likiandamana kwenda nyumbani wakiwa wawili wawili.
Aha. Ndiyo. Ehe. Sikia, anapoonyeshwa maono hapa, ndoto hii, alikuwa makao makuu ya General Conference Battle Creek kwa wakati ule, na Mungu akamletea mafunuo haya, akaona msafara wa watu wanakuja hapo kama wageni. Twende msomaji.
Walionekana kuwa wenye nia thabiti,
Wakionekana ni watu wenye nia thabiti, wenye lengo, wenye mkakati, wenye mipango,
waliodhamiria,
wanakusudi, wanakuja.
Niliwajua vizuri
Na Ellen anapowatazama akawafahamu vizuri,
na nikageuka kufungua mlango ili niwapokee wageni.
maana akawaona ni watendakazi wenzake wanashirikiana katika kazi, akageuka ili afungue mlango kuwakaribisha waje. Ndiyo,
Nabii anasema, lakini nikadhani kwamba napaswa kuangalia tena.
lakini akadhani ya kwamba hebu kabla sijafungua nitazame tena hao wageni waenda kuwafungulia.
Tukio lilibadilishwa.
Alipotazama mara ya pili, tukio lile likabadilishwa.
Kundi hilo sasa liliwasilisha mwonekano wa maandamano ya Wakatoliki.
Alipowatazama kwa awamu nyingine, hajafungua mlango, kundi lile likabadilika, likaonekana katika sura ya maandamano ya Wakatoliki. Mwanzo amewaona akawafahamu kama watendakazi wenzake, anakuja anawafungulie. Anapotazama mara ya pili, anaona sura imebadilika, yale maandamano siyo tena ya wenzake, ila wamebeba sura ya maandamano ya Wakatoliki. Twende.
Mmoja alikuwa na msalaba mkononi mwake
Anaona mmoja ana msalaba mkononi mwake
na mwingine mwanzi mkononi mwake.
na mwingine alikuwa ameshika mwanzi mkononi mwake. Maandamano ya Wakatoliki huwa yanatumia vitu hivyo, msalaba na mwanzi. Twende.
Walipokaribia, yule aliyebeba mwanzi akazunguka nyumba
Walipokaribia, yule aliyebeba mwanzi akazunguka nyumba.
akisema mara tatu,
Anasema mara ngapi wapendwa? Mara tatu.
mara tatu, nyumba hii iko chini ya ulinzi,
Anasemaje? Nyumba hii iko chini ya ulinzi. Na ukumbukwe ni makao makuu ya Waadventista, ndiyo anaonyeshwa juu ya tukio hili litakavyotendeka ili kutekwa, na kinachotekwa makao makuu, nyaraka za kanisa ni vitabu, ni yale magombo walioandika, waliokabidhiwa watakatifu mara moja, yenye kanuni za imani, yenye mafundisho makuu. Hawa wenye msafara, yule anayeongoza mwenye mwanzi anasema mara tatu, nyumba hii imetekwa, nyumba hii imetekwa, nyumba hii imetekwa. Twende msomaji.
bidhaa zilizomo lazima zichukuliwe.
Bidhaa zilizomo na bidhaa zinazokuwemo ni vitabu na vinavyoeleza ujumbe na mwongozo wa kanisa. Ndiyo
Nasema wamenena kinyume cha utaratibu wetu mtakatifu.
haya maandamano ya hawa Wakatoliki wanasema hawa watu wamenena kinyume na utaratibu wetu.
Hofu ilinishika,
Mjumbe wa Mungu alipotazama hiyo taswira akashikwa na hofu,
nikakimbia kupitia nyuma ya nyumba hiyo,
akatamani akimbie atoke kwenye hayo maandamano, apitie mlango wa nyuma wa nyumba hiyo.
kupitia mlango ulioko upande wa kaskazini.
Ndiyo
Nikajikuta niko katikati ya kundi
anapojaribu atoroke, lakini ajikuta yuko katikati ya kundi.
ambalo wengine niliwatambua.
Wengine aliwatambua. Yuda 1 imesema, maana kuna watu waliojiingiza kwa siri wabadilio neema. Ndiyo ambayo Mungu alikuwa amekwisha kuwaonya ya kwamba adui ataweka mpango ili awaondoe katika mafundisho makuu. Hili lilifanyika kwa namna hiyo ambavyo anaonyeshwa. Kuna watu walijiingiza wakapanda nyadhifa na vyeo hadi makao makuu ya kanisa, lengo kubwa waondoe watu wa Mungu katika mafundisho makuu 7.
Nabii anasema, lakini sikuthubutu kuambia neno kwa kuogopa kusalitiwa.
Tupe habari. Ilibidi akae kimya kwa kuogopa kusalitiwa.
Nilijaribu kutafuta sehemu nzuri ambapo ningeweza kulia na kuomba bila kukutana na macho yao wenye shauku na udadisi popote nilipogeuka.
Ndiyo, ndiyo,
Nilirudia mara kwa mara, laiti ningeweza kulielewa hili, laiti wangeniambia kile nilichosema au kile nilichofanya.
ehe, ndiyo, ndiyo,
Nabii anasema, nililia na kuomba sana wakati nilipoona bidhaa zetu zikiporwa.
aha. Asante msomaji mtakatifu wa Bwana. Unayaona maneno haya, unasikia ujumbe huu, ni ukweli ambao haukanushiki ya kwamba wenzetu tulikotoka mpaka leo hii, hata ungewauliza usiku au mchana au asubuhi kwamba kanisa hili la Waadventista wa Sabato muna mafundisho makuu mangapi, watakwambia tuna mafundisho makuu 6. Waasisi wetu walipewa mangapi? Watakwambia walipewa 6, ndiyo haya.
wakati mafundisho makuu yako 7. Kwa hiyo tunakutana na kile ambacho kimeelezwa kwenye kitabu cha Pambano Kuu, kinasema wakati ule wa zama za giza, baada ya kuona wameshindwa kulimaliza kanisa, tayari matumaini yamefufuka, walianzisha kikosi au chama kinaitwa Majesuiti. Kinaitwaje? Majesuiti. Katika Pambano Kuu sura ya 12 ukurasa 190 aya ya 3 inasema palianzishwa shirika la Majesuiti ambalo hilo lilitumwa kila mahali, likavaa muonekano kulingana linapofika. Likifika kwa Waprotestanti anaonekana kama ni Mprotestanti, tena zaidi ya yote anajinyenyekeza, anakuwa mtu mwema, mnawahitaji michango, anakuwa mstari wa mbele kutembelea wagonjwa, huduma zote, mpaka anaaminiwa, anakuwa kiongozi. Pambano Kuu sura ya 12 katika ule ukurasa wa 190 kuna aya ya 3 pale kuna kipengele kinazungumzia wakati huo shirika la Majesuiti liliundwa.
Neno la mjumbe wa Mungu anasema, Pambano Kuu sura ile ya 12 nasoma katika ukurasa wa 190 aya ya 3 nasema, katika ulimwengu wote wa Ukristo Uprotestanti ulihatarishwa na maadui wa kutisha.
Ndiyo, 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 ehe, ndiyo,
Ushindi wa kwanza ulipita.
ehe,
Roma ilikusanya nguvu upya
ikakusanya nguvu upya,
ikitumaini kuangamiza Uprotestanti.
ikawa inalenga kuangamiza Uprotestanti.
Wakati huu shirika la Majesuiti
Wakati huo ndipo shirika la Majesuiti liliundwa, shirika katili, fidhuli, lenye nguvu zaidi kuliko mashirika mengine yote ya kipapa.
liliundwa, shirika katili vizuri lenye nguvu zaidi kuliko mashirika mengine yote ya kipapa.
Umesikia maneno haya? Na ukisogea mbele kidogo hapa kuna sehemu amesema, hebu sogea hapa utueleze, hawa Majesuiti walipokuwa wakifaulu kupenyeza mahali popote walipokusudia ili waingie washambulie, walifanyaje?
Majesuiti kwa muda mfupi walijieneza katika bara zima la Ulaya,
Ndiyo, walianza kwanza bara zima la Ulaya, wakatawanyika kila nchi,
na kote kote walipokwenda
na popote walikokwenda
uamsho wa upapa ulitokea.
ulitokea. Na ulitokeaje? Sogea kidogo.
Ili kuwapa nguvu kubwa zaidi, amri ilitolewa kurudisha mahakama za uchunguzi.
Ehe. Sasa naomba usikilize. Ukisoma hii sura vizuri utakutana ya kwamba walifika mahali wakaingia mpaka katika serikali, wakiona serikali hiyo bado ina Uprotestanti, ili wakaangushe, wasimamishe kile wanachokitaka. Wakiingia katika dhehebu wanakuwa waungwana, wanavaa sura za hao wanajumuiya, tena wanakuwa mstari wa mbele. Nyie mnamwamini, mnamweka kuwa kiongozi, lengo lake ni kuwaondoa. Hivi mnasikia mambo hayo? Sasa naomba usikilize vizuri. Ndicho kilichofanyika. Haya maandamano ambayo nabii anayaona yanaenda makao makuu ya Battle Creek, na wakiwa na ajenda ya kuteka vilivyomo pale. Baada ya tukio hilo, mafundisho makuu yanayowaongoza Waadventista, nguzo hizo zilipigwa moko, zikatengenezwa zingine tena. Kwa kuwa saba katika Biblia, saba katika Biblia huwakilisha ukamilifu wa Mungu. Ndipo utagundua nabii anaposema kanisa la Mungu ni kamilifu, ni kwa kuwa wakati ule lilikuwa bado limeheshimu mafundisho makuu saba. Bwana asifiwe.
Amina.
Yalipoachwa, hawa watu wakaacha nembo yao ya mpinga Kristo, mafundisho makuu sita. Leo kanisa la Waadventista kwa kuwa na mafundisho makuu sita ni bendera ya nembo ya wazi ya Vatican ya kwamba sita ni namba ya mpinga Kristo, na kwa kuwa waliacha saba na mafundisho makuu saba, wamebaki na sita, wako chini ya nembo ya mpinga Kristo. Kwa kuwa sita ndiyo inayoenda kwenye muunganiko wa Uprotestanti, sita nyingine kwenye Mkatoliki, sita nyingine, kuweka sita SDA, tunapata ufunuo inatuambia kuna 666 ambayo hii inaenda kuamuru hakuna kununua wala kuuza mpaka ukubali masharti. Sita inayokamilisha 666 nyingine ni nembo iko ndani ya SDA, kwa maana ya mafundisho makuu sita, tofauti na yale ya Sisi akiwa saba. Nilikwambia ukisikia haya, kama wewe una matumizi sahihi ya akili na uliingia ili uende mbinguni, utashtuka, alafu utakuwa mberea, shauku itachipuka. Hivi haya ndivyo yalivyo? Amini usiamini, haya ni magombo ya waasisi ambayo tumeambiwa turudi katika mapito ya zamani, tusimame tuone waasisi waliendaje. Huu ndio ukweli ambao ukiamua kuufuata kwa gharama yoyote utakuongoza hadi kufika makao ya mbinguni. Sema amina.
Amina.
Sema amina, mtakatifu wa Bwana.
Amina.
Sikiliza, sikiliza. Na kwa sababu hiyo nguzo hizi, nguzo ya kwanza inaitwaje? Ujumbe wa malaika wa kwanza. Kwa nini hii nguzo ni ya muhimu? Na Mungu anasema kila nguzo ipambaniwe, isiondolewe. Ujumbe wa malaika wa kwanza, Ufunuo 14 aya ya 6 na 7. Hebu tuikague kidogo kwa dakika zilizosalia, tuone kwa nini zina umuhimu na zikibadilishwa ukaweka kingine, kosa la jinai. 14 Ufunuo aya ya 6 na 7.
Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Anasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaona hii nguzo ya kwanza ilivyosimama. Nguzo ya kwanza inataka watu wote wa kabila zote wa lugha zote chini ya mbingu hii wamche Mungu na kumtukuza, wamsujudie, wamwabudu yeye aliyeumba. Bwana asifiwe.
Amina.
Na hivyo kwa nguzo hii inakutaka ushughulishe akili yako kwamba hivi aliyeumba ni nani? Anayestahili hii ibada ni nani? Ndipo sasa kupitia nguzo hii inatufungulia mlango wa kutaka kumjua. Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Hii inafunguliwa mlango na nguzo ya kwanza. Fundisho la kwanza linasema anayestahili ibada unamjua ni yeye aliyeumba. Na huyo aliyeumba, Isaya sura ile ya 45:18, Isaya 45:18, msujudieni yeye aliyeumba. Aliyeumba ni nani? Isaya 45 aya ya 18.
Neno la Mungu linasema Isaya 45:18,
45 Isaya 18 inasemaje?
maana Bwana
Maana
aliyeziumba mbingu asema hivi,
Bwana aliyeziumba mbingu anasema hivi,
yeye ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu,
yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni Mungu,
ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya,
ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya,
ndiye aliyeifanya imara.
ndiye aliyeifanya imara.
Hakuiumba ukiwa,
Hakuiumba ukiwa,
aliiumba ili ikaliwe na watu.
aliiumba ili ikaliwe na nini?
Na watu.
Na watu. Aya 23, msomaji tupe habari.
Na tatu nasema, kwa nafsi yangu nimeapa,
Ndiyo, huyu Mungu aliyeumba anasema kwa nafsi
yangu nimeapa.
sio zangu. Leo watu wanaabudu Mungu asiyejulikana, wanasema ni Mungu mwenye nafsi zake tatu, ila huyu Mungu aliyeumba anasema nimeapa kwa nafsi yangu, nafsi yangu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hii ni nguzo ya kwanza inatutaka ulisearch ujue unayemtolea ibada ni huyu Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye anaapa kwa nafsi yake, au uko kwenye Mungu wa shirika? Vyovyote vile Mungu wako kama ni yule wa utatu angeapa kwa nafsi zake. Unaona kwa nini shetani alichukia hizi nguzo? Unaanza kuona Zinafunua siri, zinahitaji chochote ambacho sio Mungu muumba ukiweke kando, ubaki na anayestahili ibada, naye ni Mungu. Huyu Mungu ni Mungu mmoja. Waefeso, kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 aya ya 6.
Waefeso 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasema
4:6. Sikiliza, huyu Mungu,
Mungu mmoja mmoja, naye ni Baba wa wote, ni Baba wa wote,
Mungu wangapi? Mungu mmoja. Huyu Mungu ni nani? Ni Baba. Huyu Mungu mmoja sio Mungu Roho wala sio Mungu Mwana. Ni Mungu mmoja. Huyu Mungu mmoja ni Baba wa wote.
aliye juu ya yote,
Yeye yuko juu ya yote, katika yote.
katika yote na ndani ya yote.
Naomba usikilize target ya shetani aliyoifanya katika kuharibu haya mafundisho makuu. Wao walinifundisha mimi kwamba fundisho moja kuu la kwanza ni fundisho kuhusu Mungu.
Mungu.
Sasa ikiishia hapo, fundisho kuhusu Mungu bado linaanza kutengeneza mwanya wa kutoenda katika utaratibu mzuri wa kumjua Mungu muumbaji. Maana wako waitwao Mungu duniani, hata shetani anajiita ni Mungu wa dunia hii. Unaanza kuona? Lakini sikiliza, katika hili fundisho kuhusu Mungu ndio linafungua mwanya kwa unajua Mungu ni mmoja, lakini anatengenezwa na nafsi tatu. Kwa nafsi moja ikiwa hayupo, huyo Mungu hajakamilika. Unaona? Lakini maandiko yanasema Mungu wetu ni mmoja, naye yuko juu ya yote, naye anaapa kwa nafsi yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama haitoshi, hujanielewa vizuri. Msomaji, nenda Wakorintho wa kwanza 8:6.
Wakorintho wa kwanza 8:6.
8:6. Mungu mmoja,
Maandiko yanasema
mwenye nafsi moja.
Wakorintho wa kwanza 8:6, neno la Mungu linasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mitume nao wanasema imani yao walisadiki juu ya Mungu mmoja tu. Huyu Mungu mmoja anaitwa nani?
Baba
Aliye Baba. Bwana asifiwe.
ambaye vitu vyote vimetoka kwake nasi tunaishi kwake.
Haleluya.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo.
Waliamini kuna na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye yeye ni mwana wa huyu Baba, ni mwana wa Mungu, ambaye Mungu aliumba vitu vyote kupitia kwa huyu mwanaye. Bwana asifiwe.
Amina.
Tunajaribu kuangalia nguzo hii ya kwanza na namna ambavyo imesheheni kumjua huyu Mungu ambaye Injili ya Yohana 17:3 inatutaka kila mfuasi wa kweli, kila aliye mwana wa Ibrahimu, ili apate uzima wa milele lazima amjue huyo Mungu wa kweli wa pekee, lakini pia amjue na Yesu Kristo kama mwanae. Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu kipindi kilichopita tumeelezwa habari za baba yetu wa imani Ibrahimu, na wale wote walio wa imani kwa mujibu wa Galatia wanasema wanaitwa uzao wa Ibrahimu, si sawa eh?
Ndio.
Ibrahimu aliabudu, Ibrahimu aliamini Mungu wa aina gani? Mwanzo 22:16.
Mwanzo 22.
Mungu wa Ibrahimu baba yetu ndiye anapasa awe Mungu wetu, si ndivyo?
Ndio.
Mungu wa baba yetu Ibrahimu ndiye Mungu wetu sisi. Ibrahimu alimwabudu Mungu wa nafsi ngapi? Na Mungu alipozungumza akampa kiapo Ibrahimu ya kwamba nitakufanya taifa kubwa. Huyu Mungu alijitambulishaje kwa Ibrahimu?
Mwanzo 22:16, neno la Mungu linasema akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana
22:16. Ndiyo, akasema Mungu Bwana anaapa kwa nafsi zake yake.
yake,
Anaapaje akisema kwa Ibrahimu?
Kwa kuwa umetenda neno hili,
Ibrahim, kwa kuwa umetenda neno hili,
wala hukunizuilia mwanao,
hukunizuilia mwanao wa pekee, umekuwa tayari kumtoa kama nilivyokuwa nimekuomba.
mwanao pekee,
Maliza.
katika kubariki nitakubariki.
Katika kubariki nitakubariki ya Ibrahimu, nimeona hakika. Bwana asifiwe.
Amina.
Anamwapia, nimeapa kwa nafsi yangu. Wale wote walio wa imani ni watoto wa Ibrahimu. Mungu wa Ibrahimu anakuwa Mungu wao. Ni Mungu aliyemwapia baba yetu Ibrahimu kwa nafsi yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Nikomee hapa, tutaendelea. Ni mwanzo tu huu. Inawezekana kukawa na mtu ambaye anaweza akawa amepata swali mpaka hapa, ili dakika hizi nizitumie kwa ajili ya kupata swali moja mawili au mwenye nyongeza, na kisha nitahitimisha pale ambapo tutakuwa tumepata swali au tupata swali, ili kupisha vipindi vingine. Wapendwa, tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi
Ya zamani.
ndiyo ambayo mtu yeyote akigundua misingi imeharibiwa anatakiwa achukue jukumu hilo, maana tunarudi katika mapito ya waasisi wetu, mapito ya wazee wetu wa imani. Ndiyo maana kila nguzo lazima imarishwe. Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Karibu kwa mtu ambaye anaweza akawa aidha ana mahali pa kuuliza kama swali, na wale mnaotufuatilia katika mitandao yetu mnaweza mkatumia maswali yenu pia, tutayajibu. Na wale ambao mnatusikia mkiwa katika maeneo yenu ya kazi, usisite hata kama unaweza kuandika swali lako kwenye karatasi za posti au kwa kutumia mawasiliano namba zifuatazo. Kwa manufaa wanaotusikiliza majirani zetu wakiwa maeneo ya kazi, wanaweza wakatumia maswali yao kwa namba hizi: 0746 0746 51 23 56. Naweza nikairudia kama mnaichukua vizuri: 07 46 51 23 56. Rafiki zangu, mahali ambapo natizika, uliza swali, unaweza njoo live ili magombo yatufunulie namna tunavyopaswa kuenenda. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Je, kuna mtu anaweza akawa na la kuongeza katika hayo kulingana na mnavyosikia? Yote unakubalika kwamba nimebarikiwa kwa hili, nimeelewa hili, nahitaji niongezeko hiki. Hebu njoo tujengane ili tukamilishane katika mapito haya ya waasisi wetu, mapito ya zamani. Haleluya,
Amina. Basi tunawakaribisheni watu wa Mungu kwa mwenye swali. Tuanze na wenye swali. Kama kuna mtu ana swali anaweza akanyanyua mkono wake tukampatia maji. Basi kwa mwenye nyongeza, kama mwenye swali anatafakari, kwa mwenye nyongeza, kama kuna mtu mwenye nyongeza, karibuni kwa dakika chache hizi mtumishi anapoenda kuhitimisha. Kuna mwenye jambo la kuongezea? Basi tunashukuru sana mkutano, jinsi ambavyo tunaendelea kubarikiwa. Mtumishi, karibu kwa kuweza kuweka sawa na kuhitimisha.
asante. Na nguzo hii ya kwanza ni nguzo ambayo katika zile kanuni za msingi 28 za waasisi wetu ambazo tutatamani wakati fulani tuwe nazo, ili hata wasikilizaji wetu wanaohitaji kuwa nakala zinazopatikana hapa kwenye hii niliyokamata mkononi mwangu. Fundisho hili kuu, ujumbe wa malaika wa kwanza, unaenda sambamba na kanuni ya msingi namba 1 inayotuambia kwamba kuna Mungu mmoja aliye na nafsi wa kiroho, muumba wa vitu vyote, muweza wa yote, mjuzi wa yote, wa milele, asiye na kikomo katika hekima, utakatifu, haki, wema, ukweli, rehema, asiyebadilika, na yuko kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake, Roho wake Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kanuni za msingi 28 zinaenda kama sehemu ya kuendelea kuongeza ufafanuzi kwa kila fundisho kuu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa kuwa dhambi ilipoingia pale bustani ya Edeni, iliharibu wema wote wa Mungu. Moja, Adamu mzazi wetu wa kwanza alipoteza utukufu. Alipoteza nini? Utukufu. Akapoteza mamlaka, akapoteza ufalme, na alivipoteza pale alipovisalimisha kwa Shetani. Vyote akavichukua Shetani. Yeye ndiye akawa mfalme wa dunia hii, yeye ndiye akawa mwenye anayepewa utukufu kwenye hii dunia, yeye ndiye anaonekana mwenye mamlaka juu ya hii dunia. Hata alimwendea Bwana Mungu akamwambia, nitakupa vyote ukinisujudia. Kwa nini? Vilikuwa chini ya Adamu kabla ya dhambi. Adamu alivisalimisha kwa Lusifa, anavitawala kama vyake. Sasa unisikilize, Isaya 45:15. Hii aya isikie vizuri. Isaya 45:15 tunapoenda kuhitimisha, tutafute mahali pa kufungia ili tutakaporejea tena awamu nyingine tuanzie hapo. Isaya 45:15.
Isaya 45 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako.
Ndio umesikia? Hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, sio zako, yako. Baada ya dhambi, mwanadamu aliyetenda dhambi hakuwa na nafasi tena ya kumwona Baba nafsi yake namna alivyo. Baba akageuka moto ulao kwa mdhambi. Na kwa kuwa Baba alimpenda sana huyu mdhambi, maana kabla hajaingia kwenye dhambi, Baba alisema kumwambia mwanaye, tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Sura yake ilimuuma sana Baba, kwamba hawezi kuniona nafsi yangu huyu mwanadamu na anaenda kupotea, lakini upendo wangu unanibidisha nifanye kitu. Cha kwanza, Mungu alijificha ili huyu mwenye dhambi amwepushe na kufa. Mdhambi akimwona Mungu huwezi ukasimama. Mungu alichokifanya 3:16 Yohana, kwa maana jinsi hiyo Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu akamtuma mwanaye. Kwa nini? Msingi namba 2 unatuambia hivi ya kwamba kuna Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa Baba wa milele, ambaye kwa yeye aliumba vitu vyote na ambaye kupitia kwake vinaumbwa, kwamba alichukua juu yake asili ya uzao wa Ibrahimu baada ya dhambi kuingia. Ndiyo inasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda akamtoa, na alipokuja akavua enzi na mamlaka, akachukua asili ya uzao wa Ibrahimu. Bwana asifiwe.
Amina.
Na yeye ndiye anakuwa kiunganishi chetu, yeye ndiye sura ya Mungu, ndiye chapa ya Mungu. Tunamuona Mungu kupitia mwanaye aliye sura ya baba yake. Tunamwabudu Mungu kupitia mwanaye aliye sura ya baba yake. Niwaambie wapendwa, hakuna anayeweza akamwita Baba na sauti yake ikamsikia Baba. Hayupo, hayupo. Baba alijificha nafsi yake, na kwa kuwa alitupenda akatuletea mwanaye. Sauti yangu mimi inafika kwa Baba kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Yesu Kristo anapotamka kwa niaba yangu, Baba anasikia, maana maombi hayo yametoka katika kinywa ambacho hakijatenda dhambi kwa niaba ya huyu mdhambi. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiyo maana Mungu alisema kila nguzo iimarishwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Makambi 2025 ya Kanazi tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani.
Tumeitwa ili kutengeneza ya zamani.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hiyo ndiyo kusudi ambayo Bwana ameniita na amekuita wewe, na anaendelea kutufanya wajumbe tuwaite wengine kwa njia ya kufunua magombo haya, ili waje wale watengenezaji warudishe misingi ya zamani, wawaelekeze watu katika njia waliopita mitume na manabii. Na kwa kuwa hakukuwa na swali na dakika zangu zimefika mwisho, niwaalike tena katika mwendelezo wa hotuba hizi. Wakati mwingine usikose na hotuba zinazoendelea sasa. Karibia, endelea kuwa pamoja nasi na Bwana atubariki kwa jina lake Yesu, amina.
Amina.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya kipindi hiki.